IEBC. Let's take you now to Kakamega, where one person was killed and his body burned beyond recognition in a road accident involving two lorries near River Nzoia, that's in Webuye, the county of Kakamega. Now, the witnesses on the scene say one of the lorries' brakes could have failed, hitting another lorry from behind, causing the fire. Now, both of those two trucks plunged into a ditch beside River Nzoia. Officials of the Kenya National Highway Authority have been blamed for erecting bumps near the Webuye Bridge. Police officer commanding Matete Police Station, Thomas Ototo, says they have already communicated to Kenha about the bumps with a view to reduce the frequent accidents at that black spot.
Hii gari yenye imeanguka katikati hii ilitoka huko juu, ilikuwa na breki. Imekuwa mbio kabisa. Yenye imeungua hiyo. Kufika hapa hivi ikagonga ile ndogo yenye imekuwa hapo kando. Kidogo ikagonga ile ingine. Sasa naye akajikata akafanya nini? Akaanguka kando. Ndio yeye ndio huyo akakufa amechomekea ndani.
Fire engine ongeka ikuwe karibu, manake hapa hivi ajali inafanyika kila wakati. So wangekuwa wanaokoa maisha ya watu, hata watu gari ingekuwa inachomeka ama watu wangekuwa wanaumia. Alafu serikali ingekuwa inasaidia nini, hospitali ilikuwa hapo karibu, ili kama ikuwe Kaburengu ama wapi karibu karibu hapa, ili inaweza kusaidia mgonjwa akipatikana asifike kama amekufa.
Very unfortunate, but let's take you now to the judiciary, and this is on the House of Cards for this week. Attorney General Kihara Kariuki recently accused three High Court judges of amending the Constitution to strip the head of state of his constitutional power to